Atula Kouassi Yao assist nne ikiza Kennedy Musonda hakuwahi kubahatika kumfunga Aishi Salum Manula, ni kama alikuwa anaimba nina kipawa yangu, akaanza kumwita Aishi, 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 kaitika Rebeka, chuma ndani ya kamba, asisti ya tano kwa Atula Kouassi Yao, bonge la krosi dakika ya tatu, mapema watu hawajafuta macho kabla hata kujachwa vizuri, dabi ya Kariakoo inaanza kujitenga, Simba wanapelekwa market. Aishi Manula amebaki tu kunyosha mikono kama na upungia mpira kuaga hivi, akasema bai, ikawa Mungu wangu na yeye, ikawa tuondoke. Ameenda kubaya sana Aishi Manula, kichwa kile kimepita kwa mwendo kasi mithili ya matarajio ya treni mpya ya umeme, kimepita tu fya, watu wakashangaa ile. Dickson Job na Henock no, mwamuzi anawaambia hata nyinyi mshughulike tu, ila anawaona. Aya, mwamuzi anasema tucheze. Inanyanyuliwa moja ndefu, kwenye hizi shughuli Yanga wakae chini wamalizane na Kibu Dennis Prosper. Baba, kama huo unasikia mtu anakuambia mdogo Hakima, una mambo wewe, una mambo wewe, kichwa kamshange cha kuzika mtu, kichwa kimepita kwa mwendo wa umeme hivi ambao unapigwa shoti. Whoop, Djigui Diarra na Kibu Dennis hawawezi kumalizana leo, vita yao ni ya kudumu. Kichwa cha mdundiko kutokea nyuma hivi, Kibu Dennis Rastaman kaenda kaugonga mpira ule, akawaambia wahagwan, Yanga hawajaitikia. Chuma ndani ya kamba kinakula nguzo ya pembeni ndani ya kamba. Yanga wanashangaa wakati mpira ule unatinga ndani ya kamba. Djigui Diarra kabaki na meza mate tu pale, hakuna nafasi ya kufanya chochote. 1-1, debi ya Kariakoo kwenye ubora wa mizania isiyomithilika. Cheza kule kuzuri kabisa, Ibrahim Bacca anakwenda kule, Mudathir anapandiana huku, mwamuzi anasema inukeni, mtajua wenyewe. Gonga mpira moja mrefu huku, Ki Azizi, Azizi anakwenda, Azizi, Azizi anaondoka, Azizi anapenyeza pasi ile, Maxi! Whatever you want to know, Maxi Mpia Nzengeli, mzaliwa wa mkoa Mai-Ndombe pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anawaambia bo batalokota benyewe kunyavu, bamesha lokota benyewe kunyavu, kile ambacho pengine ulikuwa ukitarajia kabisa. Alhadhi furaha yuradhi sajrafu mubaratin muhima owe goli muhimu kwenye mechi muhimu kabisa, goli la hadhi ya juu. Wanasema aheri ipotee hirizi mganga asife. Hapa ni kama mganga kafa, hirizi umebaki nayo nayo imepotea, itakuwaje? Yanga Afrika 2 Simba 1. Pacome anakwenda kule, anaitengeneza nzuri, Mzize, Clement Mzize, Mzize anaitengeneza ile, Aziz Ki, Ki! Hili ni moja kati ya magoli mabaya sana wanafungwa Simba hapa. Na katara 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 katara. Haya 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 haya. Ya baba ya baba ya baba. Aziz Ki ya baba. Aziz Ki yeye na Clement Mzize wameteleza kwenye ardhi hii ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mithili ya tonge la dona lililopakwa mkunungu, wakawa wanapita tu mpaka wanafika golini. Uwe maskini ya Mungu, pasi ile ambayo amepiga Clement Mzize, assist ya maana sana. Henock Inonga Baka akajigovya govya mpira ule ndani ya kamba, 3-1. Here we go. Aishi Manula kashika nyonga, lakini haina msaada kwa wakati huu. Ball. Haya, wanakwenda Yanga, hatari bado kule, anakwenda Clement Mzize anajigovya govya mpira huko Almanusra. Wow, Simba ni kama wamekula cha mtu namna wanavyosakwa. Ki anakwenda ki kwake Mzize tena. Mzize anakwenda Mzize, Mzize anaingia, Mzize anaingiza Ni mafuriko. Shughuli imekuwa nzito kwa mnyama hapa, chuma cha nne kwa mnyama. Wallahi tena eti Yanga anaongoza 4 kwenye dabi ya Kariakoo. Huwezi kuamini. Maxi Mpia Nzengeli, king goal assist ya pili.
Kwa Clement Mzize. Yanga wamepiga utajiri wa pasi hapa, zimepigwa pasi kamchanganye, zinaitwa tukutane Sheri, zinaitwa tukutane Riverside. Mpira ule ulikimbizwa, ni ubarikio na ufufuko mpya wa Yanga Afrika. Ni nyakati za Master Gamondi. Huwezi kuamini mashabiki wa Simba wanaondoka kimya kimya kama mkinda Buguruni hapa uwanjani. Mungu wangu we, otabamwe, eti Simba wako overloaded kwa kiwango hiki. Woo, nani aliamini dabi ya Kariakoo itaisha hivi? Just top quality Young Africans, just top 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 performance, haijazoeleka. Yanga wanafanya anasa ya mpira hapa. Kwenda kule Aziz Ki anagonga maendefu huku Maxi pia anakwenda kule Maxi. Maxi analiwa mtama ule, mwamuzi anafunika tuta. Mkwaju wa penalty Yanga wanaupata. Pacome Zouzoua anauomba mpira ule. Henock Inonga Baka kamla mtu. Kadi ya njano inatoka kwa Chepo Ndo Malon. Alienda kufanya tackling, lakini mara hii imeshindikana. Yanga wanataka kufuta mwiko wa tano ule. Joyce Lomalisa anamwambia Aishi kaa hapo, anamwambia kaa tukumalize. Aishi Manula peke yake anaweza kafanya aibu ya tano isijirudie. Yanga walimfunga Simba tano mwaka 1968. Leo inaweza ikajirudia. Ni mkwaju wa penalty akinyanyuliwa Nickson Kibabage na Skudu Makudubela. Sasa huyu Skudu kwa matokeo haya akiingia, Mungu peke yake ndo anayejua. 4-1 Pacome Zouzoua, dakika ya 86. Pacome, mwamuzi anamwambia twende Pacome, taratibu. Pacome wow! Hamsa tano, kona la nyani. Simba anaingia kwenye rekodi ya kufungwa bao tano na Yanga msimu huu, sawa na KMC, sawa na JKT Tanzania. Huwezi amini, penalti nzuri sana naifunga Pacome Zouzoua. Aishi Salum Manula ameelekea Kigamboni, mpira umepigwa Mbagala, wamepishana potelea pwete, akasema wacha iniue, hakuwa na kwa kwenda. 5-1 Yanga wanapata bao la tano. Hakuna nafasi ya kusalia kutazama. Hii ni dhahma kama dhahma nyingine. Kuwatazama Yanga Afrika ni starehe kama starehe nyingine, ni anasa kama anasa nyingine. Amezimia mwanaume huku mwenye familia yake, baba wa watu maskini ya Mungu kazimia.